Lord. Kukoje huko? Yes. Ayubu nao sura ya ngapi tulikuwa tunasoma? Sura ya kwanza mstari wa 12, sivyo? Okay. Let's go there now. Job chapter number 1 verse number 12. Tuanze pale 11, tulifika pale. Bwana akamwambia Shetani, tazama yote yaliyo nayo yamo katika uweza wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akaenda mbele za uso, akatoka mbele za uso wa Bwana. Ayubu mstari wa 14, taarifa zikaanza kuja, kimekuwa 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 kimekuwa. Kwa hiyo tunaanza kuona sababu ya kwanza ya mabaya, matarajio kinyume, matarajio yaliyo kinyume. Sababu ya kwanza ni Mungu mwenyewe, sawa eh? Utajia baraka ziendelee kama kawaida, ghafla kunatokea mambo tofauti. Hii imekuwaje sasa hii? Hapo ndipo utulie, utafakari, amen. Usifanye papara mambo yakitukia. Wakati mimi ni mwenye haki, ninajipima kila kona, sina kosa lolote, imekuwaje haya kutukia? Hapa kuna jambo fulani, wacha nitulie. Usiwe na papara, kwa sababu sometimes mambo kinyume na matarajio hutokea, lakini yana sababu za kimungu. Hapa kunaangaliwa, je, umeshikamana na Mungu ama na mali, na mchumba na mke na watoto na mume, au umeshikamana na kazi, kazi zaidi kuliko Mungu? Tungekuja kwenye kibarua tukaweka miba, kikaota nyasi, kukawa na shida. Hey, hey. Tuone, je, umeshikamana na Mungu ama na kibarua chako? Tutaondoa, maana tukiondoa na wewe umeondoka hivyo, kama moyo wako uko pale. Kwa hiyo shetani alijua hivyo, lakini kumbe no. Kwa hiyo ilikuwa ni majaribio makosa. Kama Mungu anahusika kwenye jambo fulani liwe baya namna fulani, Mungu ana mpango mwema katika jambo hilo baya. Katika mazingira hayo mabaya, Mungu ana jambo la kukuinua. Ndio. Kwa hiyo usifanye papara. Kama ukijichunguza ukuta kwamba kweli kuna matatizo kwangu, nenda kwa toba na utubu, wache ule ujinga, mabaya yataondoka. Nitakuja baadaye kidogo nikueleze pale. Hello? Now, jambo la pili, namba 2, sababu ya kinyume na matarajio ni mtu mwenyewe. Oh, lakini kabla ya hapo kwanza, Ayubu 2:9 mpaka 10. Ayubu 2:9 mpaka 10. Angalia pale. Mabaya je, yanaweza kutokea kweli? Ndio, yanaweza kuja. Mabaya yanaweza kuja. Angalia pale. Ndipo mkewe, oh, tupo. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Si unaona eh? Ilitambulika kabisa kwamba Ayubu ameshikamana na Bwana katika ukamilifu wake vizuri. Narudia kwako, shikamana na Bwana. Sijui kama mtafanya haya mambo mwaka huu au itakuwaje? Ya? Tushikamane na Bwana. Mimi naambia kweli, haya mambo hata pepo na wale waonevu wanaooneonea tu hawataweza kuonea kirahisi, kwa sababu umeshikamana. Wakija wataona wigo kama walivyoona kwa Ayubu. Sema umemzungukia, umeweka fensi. Kwa hiyo wakija wataona fensi, wataona moto. Kwa nini? Kwa kuwa wewe umeshikamana na Bwana. Lakini kama hutashikamana na Bwana, shetani hatakuwa na sababu ya kueleza. Maana Mungu ananiambia umetoka wapi? Oh, nimetoka kuzunguka. Umemwona? Ananiambia nimemwona. Sasa vipi kwa ananiambia pale pana ulinzi mkubwa sana. Anaeleza haya kwa kuwa alifeli, Lakini kama kwako hujashikamana na Bwana, anafanikiwa tu. Wala Mungu hatakuwa na chakula. Umemwona nani? Nani sasa uliyemwona? Sababu huyo sinakula kila siku hapo kwake. Kwa hiyo unataka kujivunia nini huyo? Mtu huyo unajivunia nini? Yuko wa kujivunia. Uwe sababu ya Mungu kujivunia. Kujivuna mbele ya shetani. Nasema tuwe sababu ya Mungu kujivuna mbele ya adui yake. Kwamba umemuona watu wangu wanavyosimama na mimi, umeona matumaini yao, na wapenda hawa. Hawa ndio walio bora, na wajali hawa, na watunza hawa. Ya, kwa nini wameshikamana na mimi? Lakini ukishikamana vitu vingine, huna sababu ya Mungu kujivunia wewe. Uko vizuri lakini? Uko vizuri? Sema katika jina la Yesu, mimi ninashikamana na Bwana. Kwa hiyo mke ikafika sasa hapa baba, ukisoma mstari wa pili, sura ya pili pale, ndipo Ayubu alipata zile taarifa zote, akaanguka kifudifudi, akarudi akasema, Baba, jina la Bwana ulitoa wewe, umetoa tena, jina lako libarikiwe. Nalikuja uchi duniani, nitarudi uchi mbinguni. Moyo wake ukashikamana, akaendelea kuteseka. Baadaye mambo yakawa magumu zaidi, kukatukia ugonjwa. Ibilisi akamwambia, vipi? Mungu akamwambia Shetani, umeona umegusa kila kitu? Je, umeona kuna shida yote? Ambia sasa Mungu, tuweke jaribio la pili. Naona moyo wake haujashikamana na mali. Kwa hiyo tuweke jambo lingine. Unasakwa mpaka moyo wako upatikane. Hautapatikana duniani, moyo wako upatikane kwa Mungu aliye hai. Sema, ewe mwenye kusaka moyo wangu, hutaipata. Hutapata moyo wangu. Yaani akisaka huko duniani hauoni. Kwa nini? Umefichwa katika Mungu aliye hai. Labda katika uzuri wa mwili, labda kwa sababu ya afya. Ndio maana bado unaona kuna kitu kumebaki afya. Mungu bado tumekuja, lakini bado kuna afya. Afya ipo huyu jamaa. Kwa kuwa afya ipo huyu jamaa huyo, ndio maana akaambia afya, mwili ndio. Ambia sasa sikiliza. Mwanzo nilikwambia usimguse, sasa kaguse mwili wake, roho yake marufuku kuna mamlaka. Akaenda akagusa mwili, akaambia sasa hapa nataka Mungu nipe safari hii ni kama nini mwili. Hapa unajua mtu hugharimika kwa gharama zozote kwa ajili ya afya, kwa ajili ya mwili wake. Hapa ndio penye tuguse hapa. Hapa Bwana, maumivu haya atakuachilia tu. Mwili mzima madonda, maupele, sema majipu yasiyo ya kawaida yenye maumivu makali, sio haya mamungunya yenu haya yanatokea kwenye maana majipu. Jipu gani hiyo? Kajipu kenyewe yako kipele hicho, majipu yanatumbuka yenyewe, yananuka balaa, mwili mzima umeoza. Hapa mtu wa Mungu Ayubu alioza. Unajua kuoza eh? Bwana wewe umerembeka vizuri hivyo, unaleta ujinga ujinga hizo. Imani yako kweli? Wewe unatembea, unakula, unalala pazuri. Hapa ni kuoza, yani alizapaka bakia roho tu. Mwili huu umeoza, umeharibika, umeharibika. Isitoshe wakatumwa wajumbe waje kuleta ushawishi kwamba wewe umefanya mambo ya ajabu sana wewe, kiburi chako hicho, geuka. Ambia hamna, mimi ni mwenye haki mbele za Bwana. Yamekupataje haya? Unajifanya unafuta, ambia hapana, Bwana najua kwani amenipata haya. Kumbe inatafutwa roho yake imeshikamana na nani? Roho yako imeshikamana wapi? Shetani angesaka unaruka hapa, Yesu anakuangalia tu, anambia sawa, hamna shida, wewe fanya, lakini na roho yako imeshikamana. Hiyo ndio point kubwa muhimu. 2026 make sure unakuwa makini. Amen. Nasema 2026 be careful. Hallelujah. Sasa ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako?
Na ukamilifu wako kwa Mungu, bado umeshikamana tu na Mungu, maanake roho yako bado ime. Akaambia sasa, unafikiri je? Mkufuru Mungu ukafe, mtukane Mungu. Ndio maana tukana. Mwambie Mungu sasa, mtolee yote unayoweza. Ambia Mungu namna gani? Wewe tukana, tukana, tukana sana. Yaani manake jichafue kwa Mungu, jiondoe kwa Mungu. Ukianza kutukana matukufu ya Mungu kama haya, hapo unajiondoa kwenye neema na ulinzi wa Mungu. Tukana kazi ya Mungu kama hivi, kudharau, hapo unajiondoa. Yo people, be careful. Hello? Tukana Mungu. Tuone 10 nasema nini? Ufe. Choka nani? Hapa alioza, hapa aliaibika. Mstari wa 10. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama hao, kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu wanenavyo. Usiwe mpumbavu. Unaongea nini mwanamke? Unasemaje? Huu ni upumbavu kabisa. Kufuru Mungu ndio nini sasa? Moyo wake umeshikamana na Mungu. Haleluya. Moyo wangu ushikamane na Mungu. Moyo wako ushikamane na Mungu. Moyo wako na roho yako ushikamane na Mungu vizuri. Haya. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipate na mabaya? Yametokea. Tunatarajia mema yakaja mabaya. Sasa mwanamke, usiongee kama wapumbavu. Leo mabaya yamekuja, na anasema kwamba mkononi mwa Mungu. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipate na mabaya? Haya, katika mkono wa Mungu huo huo yamekuja mema, na haya nayo mabaya yamekuja pia kutoka wapi? Mkono wa Mungu. Si Mungu ameruhusu? Shetani hawezi na hakuweza, alijaribu hakuweza. Ukiona amepata hapa, maana yake nini? Pana ushindani. Ni Mungu amesema sasa, kwa sababu wewe unataka kufikiri kwamba huyu ameshikamana na dunia, sio. Huyu ni mtu wangu, ameshikamana na mimi, hata ungemchochea hutampata. Sema haiwezekani. Sasa okay. Kwa hiyo mabaya yamekuja kweli. Mungu ndiye aliyesema katika uwezo wako kaguse uone kama ataniacha. Mara ya pili wewe umwambia okay, sawa mwili sawa, nenda kaguse tena. Moyo wake umeshikamana na mimi na moyo wake uko kwangu hapa na hautoki. Baadaye mpaka mama mke. Sasa wewe baba ulivyooza hivi, kabakia kauzi kadogo tu, mateso hayo nao yapata, si bora tu mateso yafu. Unajua wakati mwingine kufa ni jawabu ili mateso yasiwepo, ambapo ufe tu basi mateso yaishi, malizika tu, pop, zimika tu. Lakini hutazimika mpaka umemkufuru unayemtumikia. Simkufuru mpaka mwisho tuone. Amen. Simtukani Mungu. Hapa niko vitani. Baba yuko kiroho, anaelewa hii vita ni ya kiroho. Hapa anapambana. Ukiwa na Mungu utaelewa hii ni vita ya aina gani. Ninaelewa Mungu hakumwacha Ayubu. Mabaya tuhitajia mema, yakaja mabaya, kinyume na matarajio. Kama mambo haya yote, katika mambo haya yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Katika hayo yote hakuruhusu kukufuru na kusema vibaya, kwa kuwa moyo wake ulikuwa unawindwa, unatafutwa kuondolewa ulipowekwa. Labda basa mama ataka moyo uondoke, Shetani ameleta force fulani za mabaya ili Ayubu ajichanganye mwenyewe ili aondoke. Asema hapana, kama njia ni ya kukufuru, mimi ni mcha Mungu, siwezi kumtukana Mungu. Haleluya. Mimi ni mtumishi wa Mungu, siwezi kumtukana Mungu. Kama njia zote zimeshindikana za huko kwingineko, kwamba kujaribu kuua watoto, kuua hiki, kuondoa kile, leo natakiwa mimi mwenyewe ni mkufuru Mungu. Haiwezekani nikamtukana Mungu, simtukani Mungu. Ilifika mwisho, Bwana akageuza uteka wa Ayubu. Amen. Amen. Hapo ulikuwa ni mwisho mbaya sana kwa shetani, maana ameshindwa na Mungu ameshinda, na Ayubu ameshinda, na Ayubu amevuka, kwa sababu tu moyo wake ulishikamana na Mungu. Utashinda hayo yote kwa jambo moja tu, shikamana na Mungu. Amen, amen. Utavuka majaribio yote, shikamana na Mungu. Haleluya, haleluya. Mshangilie Bwana Mungu Mwenyezi vizuri. Now, njia ya pili ambayo kuja ni mtu mwenyewe. Ni nani? Ni wewe mwenyewe na rafiki yako Shetani. Ni wewe na rafiki yako mmelishana mapapai yakawatokea mabaya. Oh, Hagai sura ya kwanza sura ya 9. Njoo hapo. Ni mimi mwenyewe. Sasa hakikisha unakuwa vizuri. Niambia tu ni Mungu, majaribu ya Mungu hapana. Hagai sura ya pili mstari wa 9, mstari wa 9 kwanza. 9, 10 na 11. Hagai chapter number 1. Hagai sura ya kwanza, Hagai sura ya kwanza mstari wa 9. Fungua Biblia yako hapo. Hagai sura ya kwanza mstari wa 9 na baadaye wa 10 na baadaye wa 11. Kimbia kwa haraka tafadhali. Bible, your Bible now. Haggai chapter number 1. Oh, thank you Lord. Ipo. Hagai mlitazamia vingi, twende wote, kumbe ongeni vizuri, kumbe kinyume na matarajio. Ha? Mlitazamia vingi, matarajio yetu vingi, kumbe vikatokea tena. Mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Si kwa sababu ni wewe mwenyewe. Sababu yuko hapo. Ni kwa sababu nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Kwa sababu ipo, ninyi mlitazamia vingi, baraka, kushinda, kuweza, matokeo yake vikaja vichache. Okay, alhamdulillah, hata sasa hivi vimeshakuja, nitafaidi. Ukapeleka nyumbani, hata ukula, vikapeperushwa. Kwa hiyo hamna kitu, vimeenda tena. Ndio, ni kwa sababu gani?
Ni kwa sababu ninyi hamjaangalia kazi yangu. Wewe hujaangalia kazi ya Bwana. Kweli umepiga kazi ya kutosha, ukatarajia ukuvuna vingi. Umetumia muda mwingi kutafuta, kuwekeza, matokeo yake vichache sana faida. Lakini uliposema hii faida, oh, niweke sasa, asante Mungu, ukaweka, upepo ukaja, Mungu akapeleka nini? Anasemaje? Nani amepeperusha? Nani amepeperusha? Asema Bwana. Au hujaona? Asema nani? Kwa mimi mwenyewe Mungu nimevipeperusha, sitaki vikae kwa huyu mtu. Kwa nini umenikosea? Mstari wa 10, namba 10. Kinyume na matarajio. Sema e Bwana. Sema tena e Bwana. Sema tena e Bwana, nipe neema yako. Nipe neema yako. 10. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande. Hey. Nayo nchi imezuiliwa isitoe nini? Matunda yake. Tutarajia mema yakaja mabaya, kinyume cha matarajio. Nchi imezuiliwa umande. Kwa sababu gani? Ya mimi mwenyewe. Sema kwa jina la Yesu, tangu sasa mwaka huu nisiwe sababu ya matatizo katika maisha yangu. Mimi nisiwe tatizo la maisha yangu. Unaweza kuwa tatizo la mipango yako mwenyewe, ukatafuta tatizo kwa wengine nje, kwa shetani hahusiki. Tatizo ni wewe mwenyewe. Kuna mambo tuwe makini, tujihadhari, tusikimbie kimbie tu, Mungu unajua au fulani. Tatizo ni usipojua tatizo ni nani, hutoki kwenye hiyo shida. Sema e Bwana, mimi leo napata kuelewa. Mstari wa 11. Nani tatizo? Kinyume na matarajio. Sababu yake nini? Sometimes myself. Nami nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi, yani kiangazi, na juu ya milima, na juu ya nafaka, na juu ya divai mpya, na juu ya mafuta, na juu ya kila kitu kiotacho nchi, kila nchi, kila kitu itoacho nchi, na juu ya wanadamu, jua kali, na juu ya wanyama kiangazi, na juu ya kazi zote za mikono kiangazi. Kinyume na matarajio, kila sehemu kumekauka. Sababu yake nani? Ni mwenyewe. Kwa nini sikuangalia kazi ya Bwana? Sikufanya kazi ya Bwana. Kwa mimi nimekuwa sababu ya divai kukauka, mambo kukauka, kazi za mikono yangu zikakauka. Hali ya pastor kumekauka, vyuma vimekaza, wanadamu juu, mambo ni magumu juu, mwambia kiangazi vipi, mwambia jua tupu, jua, jua tupu, jua. Kuna waka jua tupu, mfukoni jua. Yes, maisha jua, kwenye ndoa kule kumekaa shida kila upande, wanadamu jua. Nimeweka joto, nimeleta, nimeita mi Mungu, nikaita wakati wa joto uje juu ya nchi, wakati wa joto kali, jua kali juu ya nchi. Kwa nini? Ninyi mmesababisha haya mambo. Hapa si shetani. Ninyi mmeacha nyumba yangu, ninyi mmeacha kazi yangu. Mwaka wa 26, kama hutaweka kipaumbele kazi ya Bwana, tusitafutane mbele za Baba, Baba Mungu. Mungu anambia tusitafutane. Rekebisha mwenyewe, rekebisha, rekebisha mwenyewe.
Tengeneza mwenyewe. Watu wa kitabu cha Malaki wakalia, oh, imekaambia sikizeni, mmelaaniwa kabisa. Kwa sababu gani? Zaka na dhabihu zangu. Sababu ni ninyi wenyewe. Leteni muone kama sitabariki. Tungetembea kwenye mazingira ya ajabu sana. Hebu shikamana na Mungu vizuri, ogopa sauti yake, tii neno lake vizuri, kuwa competent katika Mungu Mwenyezi. Haleluya, haleluya. Yeremia 48:10. Sababu Yeremia 48:10 mstari wa mwisho, the last scripture now, andiko la mwisho, Yeremia 48 mstari wa 10. Jeremiah chapter number 48 verse number 10. Aise uelewe. Angalia namna gani, soma 1 2 3. Shamaliza. Si ndio bwana? Baadaye. Na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa laana. Inakujaje kwetu? Pana shetani hapo, kinyume na matarajio. Ila wewe unafanya kazi ya Mungu kwa ulegevu, unaomba Baba nibariki, Baba niinue, Baba niko hapa uniangalie, Baba unifa. Ndio maombi yako. Hujawahi kuomba Baba unilaani. Baba uniinue. Hey, Baba, watumishi wa Mungu mniombee, Bwana nibarikie. Haya. Lakini kazi ya Mungu kwa ulegevu, maombi yako ubarikiwe. Sababu badala ya baraka inatokea nini? Kinyume na, kwa kuwa unapoomba unaomba mema, matarajio yako Mungu akutendee mema, lakini upande wa pili laana inakuja. Nashangaa mbona ni kinyume na matarajio? Tafiti, kwa nini laana imekuja? Oh, kazi ya Bwana kwa ulegevu. Oh, kumbe siangalii kazi ya Mungu. Mimi nafanya tu mambo yangu yanakwenda yananoga, lakini kazi ya Mungu inakuwa dhaifu, haipendezi, inavuja, vimekaa namna gani vya kufuga. Kwani uko mbali, moyo wako hauwaki. Kuna watu mioyo yao haiwaki kazi ya Mungu kabisa, imezimika kwamba kazi inakwenda ama haiendi, wao hata hawaoti ndoto hao. Yani yeye sawa tu. Kama wiki hii kuna watu ambao yani jiangalie mwenyewe, hakuna ukereketo wa kazi wowote uliopo kwenye moyo wako, alafu wataka baraka hapa. Kazi umefanya kwa ulegevu. Ah, si nimefanya fanya, lakini kumbe umefanya fanya. Si kwamba hajafanya, amefanya, lakini kwa ulegevu legevu, kwa ulegevu legevu, upo usipo, nipo sipo, na waza siwazi, naomba ambia, ah bwana, kazi ya Mungu itaendaga tu wenyewe tu. Wewe ndio muhusika wa kazi ya Mungu, lakini kwa ulegevu, kwa unyimivu, kwa kiburi, kwa kazi ya Bwana haifanywi kwa ulegevu. Ukifanya kwa ulegevu na alaaniwe. Sasa Mungu anaangalia. Jamani, wakati mwingine tunabeba mzigo mkubwa. Pastor, niombee baraka. Sasa kwa ni kazi kubwa kuombea watu. Kazi kubwa kupokelewa maombi unayoyaomba, unayoombea hawa watu. Ndio maana nije nikufundishe ili ufanye vizuri, ili tuweze kuona baraka za Mungu. Because just kuomba tu, watu kuombea tu bila watatarajia baraka baada ya kuombewa.
Matokeo yake zinakuja laana. Why? Ya pastor hujaomba vizuri nini? Ya pastor hujaomba vizuri. Sio sijaomba vizuri. Kuna migongano hapo katikati kati ya wewe na huyo ambaye anakubariki. Ha? Kuna shida kati ya mwenye baraka na wewe unayetaka kubarikiwa. So mimi nitakaa mahali gani? Nifanye nini kwa ajili yako? So nikufundishe vizuri. Amen. Amen. Nasema tena amen. Na alaaniwe mtu yeyote afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe azuiaye upanga wake usimwage damu. Neno la Mungu ni upanga, na alaaniwe anayezuia neno la Mungu lisiende kufanya kazi. Na alaaniwe asiyehubiri, kama na alaaniwe asiyepeleka injili. Na alaaniwe asiyebeba, na anayefanya kazi ya injili afanye kazi kwa bidii, asifanye kwa ulegevu, afanye kwa kujitoa. So mabaya yangekuja kinyume na matarajio yangetokea, kwa sababu kuna milango kadha wa kadha ambayo inapelekea mabaya kuja kinyume na matarajio. Unaona vizuri? Sema e Bwana. Sema e Bwana. Sema e Bwana, mimi nasimama imara, sitayumba tena. Moyo wangu na ushikamane na Bwana katika jina la Yesu. Ninakataa kwenda kinyume na mashauri ya Bwana katika jina la Yesu. Ndani yangu katika Mungu yako matumaini, yako matarajio katika jina la Yesu. Nikishikamana na Bwana hakutakuwa na mambo kinyume na matarajio, kwa kuwa imeandikwa, utakusudia neno nalo litafanikiwa katika jina la Yesu. Haitakuwa kinyume na matarajio katika jina la Yesu. Haitakuwa kinyume na matarajio kwa jina la Yesu. Shetani, sikia, moyo wangu, roho yangu imeshikamana na Bwana katika uimara na uthabiti mkubwa katika neno lake Bwana, katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako hapo uombe. Simama kwa miguu yako uombe. Uombe, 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 uombe. Mwaka wa 26 uombe. Popote ulipoomba, shikamana. Katika jina la Yesu Mwokozi. Mara nyingi tukatarajia mema, yanakuja mabaya. Sababu yake nini? Kuwa makini, kuwa makini, kuwa makini, kuwa makini. Mwaka wa 26 hakutakuwa na mambo ya kutushangaza ovyo ovyo.
Sasa unaelewa nini kifanyike, ufanye nini wewe, uweje wewe, usiwe sababu ya mambo kuja kinyume. Kwa Ayubu, yeye hakuwa sababu ya mambo kuwa kinyume kwake, ila kulikuwa na mpango maalum. Usiwe sababu wewe. Washauri waliomjia Ayubu walifikiri sababu ni Ayubu. Yeye si sababu yayo mabaya. Liko jambo, usiwe sababu ya mambo kinyume kwenye maisha kwako. Ayubu aliwaambia, si kwa sababu hiyo, si kwa sababu yangu mimi hapana. Kwa namna nilivyo sitarajii haya mambo kabisa, ila yamekuja si kwa sababu ya mimi, hayana mianzo na mimi. Mimi ni mwenye haki, nimeshikamana na Bwana, liko kusudi la Mungu, yuko mtetezi wangu yu hai. Nitatoka tu katika hili, uko ushindi mkubwa katika hili, nami nimeelewa. Usiwe sababu. Shikamana na Mungu, fanya kazi ya Mungu kwa bidii, wajibika vizuri. Moyo wako mwaka huu, bidii yako mwaka huu, katika jina la Yesu. Oh Lord Jesus. Oh Lord God. Oh Lord Father. Tungeita amani, tungeitaja amani katika mianzo asubuhi ya mwaka wa 26. Matarajio ni amani, na ni amani kweli. Ninayo amani na Mungu. Unaposhikamana na Mungu, amani ya Mungu itakuja kwako, nayo itakutunza na kuhifadhi moyo wako. Ufanye kuwa mwaka wa amani kwako, fanye kuwa mwezi wa amani kwako, ifanye kuwa miezi ya amani mwaka huu wa 26 katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu nyingi, ninakuheshimu wewe unayestahili heshima. Asante kwa kusema nasi leo. Mungu mkuu, unatuweka vizuri, tusifanye mizaa wala michezo yote. Wewe ni Mungu mwenye kutisha, ni Mungu unayeogofya, ni Mungu mwenye kuheshimika. Tusiende kama wajinga, tusifanye mambo kwako kama wajinga. Tunataka kufanya vizuri. Watu wenye akili wale kutoka mbinguni unaangalia duniani, pate kuwaona hao. Bariki kanisa lako mwaka huu wa 26. Simame katika lengo na kusudi lako jema, kutumika kwa bidii nyingi, kukupendeza Bwana na si kinyume chake, katika jina la Yesu. Kuwajibikia utumishi wako mkubwa bila kuchoka wala kupoa, katika jina la Yesu. Asante Mungu wa rehema, Mungu wa neema, twajikabidhi katika mikono yako ya salama siku ya leo. Tujalie kuona uheri mwingi na baraka tele katika maisha yetu tuwapo katika utumishi wako Bwana, tukaone amani. Naam, tunapotembea na kazi yako ndipo amani yako inakaa. Umetufanya kuwa wabeba amani duniani na watangaza amani.
Wapeleka amani. Mungu Mwenyezi, tubebe ujumbe wako wa amani, watu wakawe na amani, amani ikaenee kila mahali, amani ikaingia katika mioyo ya watu kwa kuokolewa kwao na ukaa na Mungu vizuri. Bwana mwema, asante kwa hii neema katika jina la Yesu. Na kushukuru Mungu mkuu kwa baraka zako tele katika jina la Yesu Kristo Bwana. Tuseme wote amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Bwana akubariki sana pote ulipo umefuatilia ibada hii hadi wakati mwingine tena. Shalom. Wewe uliyekuja mara yako ya kwanza leo katika nyumba ya Bwana mahali hapa, labda ulikuja.